Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Haleluya! Na mwanamke ameumbwa kwenye udongo softi, toka kwenye ubavu wa mwanaume, kwenye nyama nyama zile, lakini mwanaume bila shaka ilikuwa kwenye zile kokoto kabisa pale. Ndio maana saa nyingine tuko rafu rafu. Haya, piga makofi kwa Bwana. Kwa kweli niseme nimetiwa moyo sana. Nilikuwa Dodoma wiki hii kwa masuala ya huduma na nimekuja nikaambiwa semina imeenda vizuri Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, semina imeenda vizuri. Mungu awabariki sana. Sasa kwa kuwa leo ni siku rasmi ya kina mama, nitawaomba nilete kwenu maombi matatu au manne, lakini yote yanahusiana na kumwombea mwanamke. Mimi kama mlezi katika huduma hii, na kwa kuwa habari zetu zinaenda pia kwenye YouTube, ninaamini wengi watachukua habari hii nitakayokuwa nimeisema. Sasa kabla sijaingia kwenye hayo maombi yenyewe, hasa maombi hayo matatu au manne, kama Roho wa Bwana ataniruhusu, haya nataka niweke msingi wa neno la Mungu. Unipe tu dakika chache, kwa sababu leo tunakula hapa na hakuna haraka ya kwenda nyumbani, si ndio? Kila kitu kiko safi. Kama una wasiwasi wa kuondoka, basi wewe una matatizo yako, lakini leo tuko hapa. Kwa hiyo katika haya maombi niweke msingi wa neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ruth, alafu baadaye tutaombea hayo maombi matatu. Kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth kiko, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Na hapa kwenye kitabu cha Ruth tunawazungumzia watu saba. Nikupe utangulizi wake tu kidogo. Watu saba. Watu hao wa kwanza ni mwanaume anaitwa Elimeleki, lakini pia kuna wanawake watatu pale ambao ndio tutawazungumza zaidi na maombi yataelekea kwenye hiyo sehemu. Hao wanawake watatu ni Naomi, Orpa na Ruthi. Tuseme wote Naomi, Orpa na Ruthi. Alafu kuna watoto wao wawili wanaitwa Maloni na Kilioni. Alafu mtu wa saba anaitwa Boaz. Na mimi naitwa Boaz. Alafu hii sehemu huwa inanigusa sana kwa sababu katika familia yangu mama yangu mzazi anaitwa Boaz. Mama yangu mzazi anaitwa Naomi. Mama yangu mdogo anaitwa Ruthi ambaye ndiye anayebeba kitabu hiki, na mimi mwenyewe Boaz. Kwa hiyo huwa nikigusa hiki kitabu huwa kinagusa familia yangu, na sielewi kwa nini wazazi wangu waliweka haya mambo yote yako hapo kwenye ukoo wetu. Lakini kuna mafundisho makubwa, sikiliza kwa makini, na nitajitahidi nitumie dakika chache, alafu tutasimama wote baadaye tuombe, tukiwaombea hasa hasa wanawake. Nisome kwanza mstari wa kwanza, unasema: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Huyo mtu alikuwa anakaa Bethlehemu. Namshukuru Mungu nilifika huko kama mwezi mmoja sasa umepita, nilikuwa Bethlehemu pale. Nilifika pale. Kwa hiyo huyo alikuwa anakaa Bethlehemu ya Yuda, akaamua kutoka mji wa Mungu. Bethlehemu ndipo Yesu alipozaliwa. Akaamua kutoka na kwenda Moabu, nchi tu ambayo sio rasmi. Sasa angalia, aliondoka kwa sababu ya njaa. Alikimbia kwa sababu ya nini? Ya njaa. Yeye na mke wake na wanawe wawili wale Maloni na Kilioni.
Mstari wa pili. Jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efraimu wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakafika huko akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Angalia kilichompata mwanamke huyu, akafiwa na mmewe. Mwanamke kufiwa na mmewe ni tatizo, ni kama alianza kuona sasa Mungu amemwacha. Lakini pengine hapa niseme kidogo juu ya huyu Elimeleki. Huwa namuita ana tabia za kukurupuka, kwa sababu alipoona njaa akakurupuka, akachukua familia, tuondoke, tuondoke hapa hapa, hapafai hapa, akaondoka. Sikiliza, si kila mara unapoona tatizo unakurupuka, unatakiwa kutulia. Nilikuonyesha wanyama wanne wanapopata matatizo, action ambazo wao wanachukua. Wa kwanza ni kobe, akiona tatizo anarudi kwenye gamba lake. Yeye hataki matatizo kabisa, kobe. Lakini swala akipata matatizo yeye ni mbio, labda ndio Elimeleki sasa. Lakini mwingine ni nungunungu, akipata matatizo anatoa mishale, anapiga, yeye anapiga yeyote ila anayetokea, haangalii nani anatokea, hataki matatizo. Lakini mwingine ni twiga. Twiga yeye akiona matatizo anayadharau, anayatazama tu, hata akimwona simba hapo hababaiki. Na kwa hivyo simba huwa anajipanga sana kumvamia twiga, sio rahisi. Haya, nifunike ukurasa huo. Lakini tunamuona Elimeleki baada ya njaa akakurupuka, akaenda Moab, akakimbia pamoja na watoto wake na mke wake. Sasa angalia yaliyotokea, tabia hizi za kukurupuka hizi. Tuko mstari wa ngapi? Wa tatu. Akafa. Haya, mstari wa tatu. Akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10, miaka 10. Wakakaa, wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmewe pia. Fikiria huyo mwanamke sasa, kafiwa na mme, kafiwa pia na watoto wawili. Lakini tumeona kabla hawa watoto hawajafa walioa wanawake hawa wawili. Mwanamke mmoja ni Orpa na wa pili ni Ruth. Sasa utaona hawa vijana ni kama walikufa katika umri mdogo, kwa sababu wanawake waliowaoa hata walikuwa hawajazaa. Kwa hiyo hawa nao wakaachwa wakiwa wajane. Kwa hiyo mtindo wa kutoka Israeli, kutoka kwenye uwepo wa Mungu, unaweza ukakuletea matatizo makubwa. Nazungumza na mtu mahali hapa. Haya, twende mstari wa 6. Ndipo akaondoka yeye na wakweze ili kurudi nchi ya Moabu, huyo mwanamke sasa. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu. Akaanza safari, lakini baadaye yule mwanamke akashtuka, akasema sasa hawa wanawake nawapeleka wapi? Waume zao wameshakufa na wao nyumbani kwao huku, nitakwenda nao Israeli kwenda kwa nini? Akashtuka, akaanza kuambia, akamwambia nendeni sasa mrejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia. Bwana na wajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Akamwambia rudini, rudini, maana kuna busu lile lilikuwa ni busu la kuagana. Kwa heri jamani, kwa heri ni Lakini wale wanawake wakafanya nini? Wakalia. Sasa sikiliza mstari unaofuata walivyolia. Wakawaambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natamani kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mna ubavu huo wa kusubiri nikiolewa nizae? Rudini huku msiongozane na mimi. Je, mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake, kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisii. Sikiliza kwa makini maneno haya. Usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe. Ruthi huyo. Maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa, nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitendee hivyo na kuzidi, ila kufa kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Ngoja nimalize sehemu yote. Hivyo hao wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehemu. Na ikawa walipofika Bethlehemu, mji wote ulitaharuki kwa habari yao. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akasema, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mimi nilitoka hali nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwani kuniita Naomi, ikiwa Bwana amenishuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Basi Naomi akarudi pamoja na Ruthu Moabu mkwewe, ambao walirudi kutoka nchi ya Moabu, na wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. Sasa ukienda sura ya pili ndio utamkuta Boazi hapo. Au nikusomee kidogo mstari wa 4. Natazama Boazi akaja kutoka Bethlehemu akawaamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi. Nao wakamwitikia, Bwana akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyesimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani? Yule msichana yule msimamizi aliyesimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Sasa nieleze mambo kadhaa ninayotaka kusema hapa. Tunataka tuombe. Tumemwona Orpa. Orpa mwanzoni alilia akasema sikuachi, lakini baadaye Orpa akambusu akasema kwa heri, bye bye. Lakini Ruth anasema sikuachi. Maana yake hivi, la kwanza, Ruth alitambua Mungu wa Naomi. Alimuona Mungu wa nani? Wa Naomi, kwamba huyu Naomi ana Mungu. Lakini sikiliza jambo lingine, Naomi alijiona na alisema mkono wa Mungu, yani Mungu ameniacha. Sikiliza, baada ya kupata matatizo unaweza ukaona Mungu amekuacha. Baada ya kupata matatizo unaweza ukakurupuka. Wanawake wengi leo wanapopata matatizo wanashindwa hata kuelewa kama Mungu bado yuko pamoja naye. Maana Naomi anasema Mungu ameniacha, mkono wa Mungu umekuwa mzito kwangu. Lakini Ruth anamuona Mungu aliyeko kwa Naomi, na anasema, Ruth anasema sikuachi, usiniambie mimi nikuache. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Atakuwa Mungu wangu. Utakapokufa na mimi nitakufa hapo hapo. Maana yake Alipoona sasa mpango wa kuolewa hapa hakuna, hapa, acha tu nijiendee mwenyewe huko. Na mkwe naye akamwambia rudi tu huko wewe, mimi hapa sitazaa tena. Akasema hapa hapa afadhali. Kwa hiyo akambusu akaondoka. Nazungumza, kuna wanawake wengine wanashikwa na roho ya Orpa. Roho ya Orpa ni roho ambayo haikazanii sana masuala ya Mungu, lakini inakazania masuala ya mwili, masuala ya kuvaa, masuala ya kula, masuala ya maisha. Lakini Ruthi anaenda zaidi ya masuala ya maisha. Ruthi anamtazama Mungu, anamtaka Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu anayeokoa, Mungu anayeponya. Lakini Naomi pia amepoteza nguvu. Wanawake mpo, usipoteze nguvu yako unapopata matatizo. Unapopata matatizo usikurupuke. Maana hata najiuliza kwa nini Elimeleki alikufa? Maana hapa wanaume wote walikufa watatu. Sijui umeiona hii. Mwanaume akafa na watoto nao wakafa, wakabaki wanawake. Sasa pengine wanathiolojia hawapati jibu la haraka, lakini pengine kile kitendo cha mwanaume kufanya maamuzi ya kukurupuka, maamuzi ya kukurupuka, tuondoke, tuondoke, hapa hakuna kitu, hapa hakuna, tuondoke, tuondoke. Hujaona hata waumini wengine kanisani, tuondoke, tuondoke hapa bwana, kanisa hili noma sana sasa hivi, tuondoke zetu, tuondoke. Kabla hujafanya maamuzi ya tuondoke, tuondoke, tathmini kwamba Mungu, kuna wakati wewe umepata matatizo, lakini hayo ya matatizo pamoja na matatizo sio mwisho wa maisha. Naomi anaona hakuna Mungu tena sasa hapa, na angalia statement aliyoisema aliporudi kule Bethlehem. Alipofika kule, watu mji wote ukataharuki, ndivyo tulivyosoma, ukataharuki. Naomi amerudi, amerudi na mkwe wake. Naomi akakataa, sema msiniite Naomi. Naomi, tafasiri ya Naomi ni kitu kizuri. Naomi ni yani ni uzuri. Akasema msiniite Naomi, mniite Mara, kwa sababu Mungu ameniacha. Niongee na mwanamke. Wanawake wanapata matatizo mengi ya kifamilia. Wakati mwingine wanaume wanafanya maamuzi mabaya. Naelewa ninachokueleza. Inaweza kuwa maamuzi ya kukurupuka. Kaona pale mwenye shepu nzuri, basi huyu mwingine anaona sasa huyu uso kama chapati, amepata mwingine mwenye shepu nzuri zaidi. Maamuzi ya kukurupuka. Na hapo kuna masomo mengi hapa, sina muda wa kutafasiri yote, lakini kuna masomo mengi. Kwa nini? Kuna sababu nyingi hata kwa nini wakati mwingine wanaume wanakufa mapema, wanabaki mwanamke. Lakini wakati mwingine wanaume wanakimbia familia hivyo, lakini ziko sababu. Na wakati mwingine kwa sababu wanaume wanapenda kuoa dogo dogo. Sasa mwanamke anakuwa bado yupo. Haya, nisiingie sana huko, lakini ni kwamba wanaume wote walikufa, wanabaki wanawake. Lakini wanawake hawa watatu, Orpa yeye anarudi kwenye miungu yake, maana kule Moabu ni miungu, ajali sana. Lakini Ruth, na ndio maana kitabu hiki kinaitwa kitabu cha Ruth. Ndio utajiuliza kwa nini hakiitwi kitabu cha Boaz, wala hakiitwi cha Naomi, wala hakiitwi cha Elimeleki. Elimeleki ndio mwanaume wa kwanza ametajwa pale. Kinaitwa kitabu cha Ruth. Kinaitwa kitabu cha Ruth kwa sababu Ruth alifanya maamuzi magumu ya kumfuata Mungu kwa imani, kwa gharama yoyote ile. Ruth ana imani, Ruth anamuona Mungu. Na ukifuatilia sasa kwa wakati wako unaweza kusoma, utakuta kwamba aliolewa na huyo jamaa aliyekuwa tajiri sana anaitwa Boaz. Oh, haleluya. Haya majina nayo yana maana zake.
Haleluya, haleluya. Na Boazi anakaribiana hapo. Baada ya Boazi alikuja Yese, baada ya Yese Daudi. Toka Daudi anakuja Yesu, kwa iko kwenye ukoo wa Yesu. Kwa hiyo kwa nini hakiitwi cha Boazi, kinaitwa cha Ruthi? Imani. Imani yako itakutetea wewe mwanamke unapopata matatizo. Matatizo ni chakula hapa duniani. Matatizo ni kitu cha kawaida. Hakuna mtu ambaye hana tatizo. Mtafute rais yeyote duniani ambaye hana tatizo, hutampata. Hakuna rais ambaye hana tatizo. Hakuna mwanadamu ambaye hana matatizo. Matatizo yanawapata wanadamu. Matatizo yako hapa duniani, lakini kunapotokea matatizo, mwangalie Mungu anayeweza kutatua matatizo. Piga makofi makubwa kwa Bwana wa mabwana. Mpe Bwana utukufu. Haleluya. Nazungumza na wanawake, nazungumza na mabinti, nazungumza na wale walioolewa, nazungumza na wale ambao hamjaolewa, nazungumza pia na wajane, nazungumza na nyinyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mvumilivu. Simama sasa. Tuombe roho ya Ruth iwe kwetu. Hapa hata wanaume. Tunapozungumzia roho haina maana kwamba wanaume muwe wanawake. Tunazungumzia na roho ya kung'ang'ania ile kauli ya Ruth. Kauli ya Ruth anasema, usinisihi nikuache nirejee, nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa, nami na papo hapo nitazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatakiwa mtu anayeweza akaona nyuma ya matatizo, kwamba kuna matatizo, lakini ona kitu gani kinaendelea huko mbele. Kwa hiyo Ruthi alikuja akaingizwa kwenye ukoo wa Yesu, na ni mataifa, sio Mwisraeli, sio Mwisraeli, lakini imani yake, kauli. Angalia mwanamke, angalia sana kauli zako, linda kauli zako. Nazungumza haya kwenye siku hii ya wanawake. Tunasema mwanamke ni jeshi kubwa, tunasema wanawake wana nguvu, lakini linda kauli zako, linda imani yako. Hata pale umepata matatizo, usifanye maamuzi ya kukurupuka. Mpungie mkono wako. Haleluya, haleluya. Hii tuondoke, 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 tuondoke. Mnaondoka mnaenda wapi ambako hakuna matatizo? Jitahidi kutatua hayo matatizo unayokutana nayo. Piga makofi kwa Bwana wa mabwana. Najua hii inafikaga mpaka hata kwenye siasa huko. Matatizo, ukiyatatua matatizo basi unaelekea tena kuzuri zaidi, lakini Yesu ndiyo mtatuzi mkubwa wa matatizo. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Ndio, Naomi ana matatizo, sawa sawa. Yawezekana hata mchungaji wako akawa na matatizo, yawezekana hata Boazi akawa na matatizo, lakini ona nyuma ya matatizo yale, ona kitu Mungu anaweza kufanya pamoja na hayo matatizo yaliyotokea. Ona kitu. Na mwanamke ana ujasiri, ana uwezo wa kuvumilia. Naomi alivumilia, kafiwa mume, kafiwa watoto wawili, kule alikokuwa ni njaa. Alichoamua, acha nirudi kule kule, acha nirudi kule kule nikapambane. Na akaambiwa kule mambo sasa hivi yamekaa safi, sio kama wakati ule miaka 10 iliyopita mambo hayakuwa mazuri. Sasa tunarudi kule kule. Haleluya! Roho ya Orpa isiwe juu yako katika jina la Yesu. Roho ya Ruth ya kusema Mungu wako atakuwa Mungu wangu, pale utakapokuwa na mimi nitakuwepo. Manake anamuona Mungu wa Naomi.
Muone Mungu aliyeko kwenye huduma. Hata hii huduma, muone Mungu aliyeko kwenye hii Overcomers. Yawezekana Boazi akawa na mapungufu 1 2 3. Yawezekana mwenyekiti wa kina mama na mapungufu 1 2 3. Lakini muone Mungu aliyeko. Haleluya. Nyuma ya haya matatizo kuna Mungu. Tuko pamoja? Nataka sasa tuombe. Wakati tunaomba, tunaombea hilo, alafu tutakuja ombi la pili ambalo lenyewe litakuwa fupi. Na sasa hivi tunaomba roho ya Ruthi iwe juu yetu. Tuwe na imani, tuwe na ujasiri, tusiwe wepesi wa kukata tamaa. Ukiweza kukemea roho ya Orpa, ikemee, isiwe juu yako. Roho ya kuangalia vitu vya kimwili tu na haraka haraka tu naamua kuondoka kwa sababu sasa mambo yamekuwa mabaya. Naomi alikuwa hata yeye mwenyewe hajitambui. Anasema msiniite Naomi, niiteni Mara. Niiteni Mara. Yeye hamuoni Mungu aliyeko ndani, lakini Ruth anamuona Mungu aliyeko ndani ya Naomi. Vinginevyo asingeongozana naye. Unaweza hata we mwenyewe ukajiona mimi sina Mungu, mimi yani matatizo yanakuandama ukajiona kwamba wewe sasa nimekwisha, mimi kuna kitu hapa. Mwangalie Mungu. Twende tuombe pamoja. Kila mmoja anza kuomba katika jina la Yesu. Omba Mungu wa Israeli, omba Mungu akupe imani kama imani ya Ruthu. Kwa jina la Yesu, kata roho ya Orpa, kata roho ya Orpa, roho ya kukata tamaa mapema. Katika jina la Yesu, kata roho ya kukurupuka, kata roho ya kukurupuka. Unapopata matatizo, mwombe Bwana Mungu, nisaidie, nisaidie e Mungu. Mwombe Mungu wa Israeli, weka
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like.